Wale watu walikuwa wananihangaisha hapa kwa barabara na masufuria walienda nyumbani. Ama mmewaona kwa barabara hapa na sufuria tena? Si walienda nyumbani? Si ndio? So mambo ya kilimo, I can stand before the Republic of Kenya and its people kuwaambia tumebadilisha mapato ya kilimo. More farmers are putting money in their pockets because we have made improvements in agriculture. Tunaelewana jameni? Jambo la tatu, kwa sababu lazima niwaeleze ndio mjue huyu mfanyikazi wetu tulimwandika kazi na tukamwambia aende afanye kazi, amefikisha wapi hiyo kazi? Jambo la tatu, mliniambia nipange mambo ya elimu, kwa sababu 2012 tulikuwa na shida tatu kwa mambo ya kilimo. Number one, tulikuwa na shida ya CBC. Wazazi wengi walikuwa wanalalamika, hii CBC tunafanyishwa kazi usiku. Watoto wanasema tengeneza gari, tumeambiwa tengeneza gari shuleni, kata box, fanya hii, fanya hii. Hatukukuwa na walimu ya kutosha, big shortage ya teachers. Tulikuwa na shortage ya walimu 116,000. Tulikuwa na shida na madarasa na tulikuwa na shida na funding model ya university. Mimi niliwaambia nitanyorosha elimu. Nilisema hatutaki tena mtu auze shamba yake ama auze mali yake ama ng'ombe yake ati kwenda kulipa gharama ya hospitali. Tunataka gharama ya hospitali yote ilipwe na bima ya afya inayosimamiwa na serikali ya Kenya. Nyinyi mnanielewa? Leo nikiongea hapa Kirinyaga County, watu ambao wamejiandikisha kwa SHA ni watu 475,000. I am sure katika hii mkutano watu ambao hawajajiandikisha kwa SHA ni wachache. Wengi wa watu wamejiandikisha kwa SHA. Ni kweli ama si kweli? Hebu nione kwa mkono mtu amejiandikisha kwa SHA. Si ndio? Hebu nione wale, kuna wangapi walikuwa kwa NHIF? Wale walikuwa kwa NHIF? Si unaona? Tofauti. Wale walikuwa kwa NHIF ni wachache. Sasa tume democratize watu zaidi, sasa wako kwa SHA. Kirinyaga, ile pesa tumelipa in the last one year, na governor yuko hapa ndio anaendesha mahospitali, tumelipa 2.8 billion shillings kwa Kirinyaga County mahospitali zenu kutibu wa Kenya. Nyinyi mnanielewa? Na mambo bado kuna mahali kidogo bado nataka kurekebisha mpaka ishike laini vizuri. Nia yangu ni kuhakikisha kwamba hakuna Mkenya tena atauza shamba yake. Hata ile mambo ya harambee tutawacha, kwa sababu tunataka tuhakikisha kwamba bima ya afya inasimamia Wakenya wote. Sikizeni bwana, hatutaki afya iwe ni starehe ya watu matajiri na wale wako na kazi na wale wako na uwezo. Afya iwe ni haki ya kila Mkenya. Neguo, mnanielewa? Hata nyinyi ni mashahidi. Leo iko ushahidi wa kutosha. Kifika family fulani wanaambiwa walilipiwa 10,000 na SHA. Mahali fulani mtu amelipiwa 50,000. Kijiji fulani mtu amelipiwa 100,000, 500,000, 1 million. Mumesikia ama mjasikia? Muko na ushahidi ya kwamba kuna watu wamelipiwa na SHA? Ni kweli ama si kweli? Si ndio? So we are making progress. Mimi nataka niwahakikishie Hiyo kazi mliniambia na niliwaahidi